Na kama ulikuwa hujui, hii ni 26 namba. Akatinta nganganga. Na kama unabisha, nipe mkono tushindane.
Wewe Kibushuti,
Nani kibushuti?
wewe hapo,
Aha. Inaonekana hujafundishwa adabu nyumbani kwenu eh? Sasa ngoja nikufundisha adabu.
wewe usije ukarudia ulichokuwa unataka kukifanya, itakugharimu maisha yako.
Mabuga, mimi kuna taarifa nimezisikia za chini chini kwamba zile mali za Kipara sio za kwake. Je, na wewe hizi habari umezisikia kama mimi nilivyozisikia au wewe umesikia tofauti? Nataka uniambie hapa. Je, kweli mali zile ni za kwake au sio za kwake? Sasa nini sasa ndugu yangu? Eh? Unajua yule ni kijana mwenzetu. Eh? Kwa inabidi tufahamu ukweli kwamba zile mali ni za kwake au sio za kwake. Maana mwisho wa siku inaweza kutokea jambo hapa, tutakuwa hatujui wapi pa kwenda kukimbilia. Kwa kama sisi ndugu zake inabidi tujue ukweli, na kama litokea jambo tujue kama tunamsaidia vipi. Ujue Mabuga, wewe unaleta masiara wakati mimi sipo kwenye masiara. Yaani kile nikikwambia tu yaani kama bundi vile. Eh? Hapa inabidi tukae chini hapa, tuzungumze vizuri, tuulizane vizuri, tutafute ukweli, tujue ukweli, tuchimbe chimbe tufahamu ukweli. Kwa sababu anakuja hapa anatamba mali za kwake, gari, anavaa vizuri, jumba kama lile, alafu unakuja kusikia kwamba nyumba kwamba na ile gari sio la kwake. Eh? Atatutia aibu sisi vijana wengine hapa. Kuna bidi tufahamu ukweli ndugu yangu kwamba ile mali ni za kwake.
Zumba, ukitaka kujua uhondo wa ngoma, basi ingia kati ucheze.
Sasa nyingine cheze nini sasa? Unaona anasema kama watu wafupi akizana watu wangu ni fupi kama wao wenyewe. Bwana, kuna ngoma gani ya kucheza?
Niache nifanye matumizi yangu mie, niache nitumie mali zangu mie. Pesa ni pesa yo, mapenzi ni mapenzi. Niache nipende ninayempenda, niache nipende nimpendaye mie.
Zumba, karibu sana.
Asante.
Vipi, mbona umefikia hapa nje? Twende hata gorofani bwana, tukanywe juice, tucheck movie.
Asante sana ndugu yangu. Kuhusu swala la kunywa juisi usijali. Hata siku nyingine pia nitakuja nitakunywa juisi. Lakini naomba nikuulize swali kama hautojali. Hivi kweli hizi mali ni za kwako au kuna mtu nyuma yako yani anakuwezesha yani mpaka ukawa na hizi mali? Au ni juhudi zako tu na kuhangaika kwako, yani jinsi unavyo struggle na kuhangaika ndo umeweza kupata hizi mali?
Hivi umekuja kunidhihaki, kunidhaniki au umekuja kunipeleleza? Ni mara ngapi Zumba nakwambiana kuhusu na hizi mali ni za kwangu? Kwa hiyo uniamini au?
Sawa, lakini mimi sina nia mbaya. Unajua wewe ni ndugu yangu na nimekaa na wewe muda mrefu sana yani. Kwa hiyo yani Nimeona ni ghafla tu, yani imekuwa ni ghafla tu. Lakini ndio maana nikataka kujua, yani kuna njia gani ambazo ulitumia ni mpaka ukafanikiwa kupata hizi mali. Na sio mbaya mtu ukamwelekeza mwenzako njia ya mafanikio ambayo umetumia, na yeye kama akiona kwamba inamfaa akiitumia akaja kufanikiwa. Sio mbaya, sio mbaya. Ndio maana nikaamua kuuliza tu.
Nikwambie kitu kimoja tu. Ukijiona unakuja kwangu kama hauna la kuongea tofauti na utajiri wangu, hauna mali zangu, basi uishie huko huko nje. Na ukiendelea kuja tena na kuniuliza maswali ya kipumbavu ambayo hayana kichwa wala miguu, I swear tutagombana Zumba. Naona hauna cha kuongea pia. Unaweza ukaenda.
Niache nifanye matumizi yangu mie, niache nitumie mali zangu mie. Pesa ni pesa yo, mapenzi ni mapenzi ye. Niache nipende ninayempenda.
Hivi Zumba, unataka uniambie umeshindwa kutumia mbinu zozote ili Kipara akwambie ukweli juu ya mali zake?
Sasa nitumie mbinu ipi? Hebu niambie, nitumie mbinu gani? Wakati nishakwambia kwamba nimekwenda mpaka nyumbani kwake. Na nimemuuliza kuhusu juu ya hizo mali zake. Lakini tu nilivyomuuliza kuhusu mali zake, alikuwa mkali kama mbogo. Na mwisho wa siku akaniambia kwamba hivi, kama sina kitu cha kuzungumza, basi pale kwake nitoke, na akanitimua yani. Sasa wewe unataka mimi nitumie mbinu gani?
Inabidi tuwekee mkazo kuhusiana na swala hili. Tutajua tu ukweli huko baadaye.
Alafu Suzi, hebu nikuulize kuna kitu kimoja. Wewe unataka kujua ukweli juu ya hizo mali za Kipara ili iweje? Hata kama zilikuwa za kwake, sio za kwake, wewe zinakuhusu nini?
Nataka tu nijue.
Kujua tu. Haya, endelea kuchunguza, utakuja kujua tu.
Shoga, mpaka umeamua kumfuatilia Kipara, ni zaidi unampenda.
Mimi Kipara simpendi. Ni vile tu nataka kujua ukweli kuhusiana na mali zake.
Mimi ninachojua watu wanafuatilia watu wanaowapenda. Ni zaidi unampenda Kipara.
Wini, mbona unanifosi? Nimeshakwambia Kipara simpendi. Nataka kujua ukweli kuhusiana na mali zake.
Mbona kama una panic shogangu?
Unaniletea ujinga. Mimi nawezaje kumpenda mtu kama yule?
Basi mi yangu macho.
Pesa ni pesa yo, mapenzi ni mapenzi ye. Niache nipende ninayempenda, niache nipende nimpendaye mie. Niache wewe, niache mie shelie.
Zumba. We Zumba.
Hamujui pesa nimetoa wapi, acha nitumie. Hamujui pesa nimepata lini, acha nitumie. Niache mie.
Samani kwa kukatiza mazungumzo yako.
Bila samani.
Za saizi.
Salama tu.
Zumba, mimi nina shida. Nina shida na rafiki yako Kipara. Ni Kipara kama simuelewi hivi. Hajanipa kodi yangu ni miezi 4. Namtafuta hii ni siku ya 6 au ya 7 sijampata. Sasa nadhani wewe kwa sababu ni rafiki yake unajua alipo. Maana vijiji vyote nimezunguka sijamkuta.
Kusema kweli, Kipara nafahamu wapi alipo. Na sasa hivi Kipara amehamia kwenye nyumba moja hivi hapa kati hapa. Nyumba moja kubwa tu hivi. Ina geti na ina fence kubwa. Na kama utakuwa una muda, basi fanya nikupeleke.
Ah, subiri kwanza Zumba. Unazungumzia lile jumba ambalo lina geti kubwa? Hapo alinipeleka Mabuga. Na tulivyofika pale katoka mwanamke. Yule mwanamke kwanza alivyo, Mwarabu si Mwarabu, Mchina si Mchina, Mzungu si Mzungu, macho yake yenyewe kama ya paka. Nilichokisikia akizungumza na Mabuga, ile nyumba hakai Kipara, ile nyumba ni yake. Akamwambia Mabuga kafananisha nyumba.
Unasema kwamba ametoka mwanamke.
Ndiyo mwanamke. We Zumba. Zumba.
Nimewajua. Kwa hiyo hapo umeganda, unafikiria uongo mwingine wa kunieleza, kwa sababu uongo wa kwanza tayari Mabuga kashanieleza. Au unataka utunge uongo mwingine? Haya, niambie kipi unawaza?
Unajua, yani hapo nilikuwa nataka kufikiria kwamba je, labda Mabuga alikupeleka labda nyumba sio. Ndio maana nikaenda, je, hiyo nyumba alikupeleka ndio ile ile ambayo mimi nimekuelezea hapa?
Nisikize Zumba. Hivi unajua katika marafiki wa Kipara, yaani wewe ndio rafiki ambaye nilikuona kidogo mstaarabu, alafu hapa kichwani zinachaji. Sasa nakuomba kamfikishie hizi taarifa huyo mwehu mwenzenu. Mimi Bontown kitambo, yani hia hia. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Yaani mpaka najenga kile kibanda, maana yake chocho zote nazijua. Yaani hawezi kunidhulumu, iwe giza, iwe jua, iwe mbalamwezi sio imewaka, iwe chochote, sizulumiki. Yaani mimi ni mwanamke, lakini haki yangu nitaipata. Nyie si mpo kwa ajili ya kudhulumu, lakini mimi sizulumiki. Fikisha taarifa hizo nakwambia.
Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi?
Sikiza mwanangu, hapa ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe, kufa kulala makaburi matuta, hakuna kulaza damu mwanangu. Hakikisha unaingia kwa Kipara, unampetipeti, unakuja na boksa yake. Umenielewa?
Mama. Boksa tena?
Utaki au? Hapa ni katinta nganganga.
Lakini mama, Kipara ameoa, Kipara na mke wake. Sasa ninawezaje kupata hicho kitu ambacho ulichoniagiza?
Alokuambia nani kama Kipara kaoa? Kipara hana mke, Kipara hajaoa. Usipende kusikiliza maneno ya mitaani. Nenda kampetipeti mpaka uje na boksa yake.
Basi sawa mama, mimi nitajaribu.
Sio utajaribu. Nenda kaniletee, mimi nina jambo langu. Cheoso, cheoso sio
Chewaso.
shebele shebele.
Unashangaa nini? Chukua. Chukua. Hichi si ndio alichokuagiza mamako?
Hapana.
Nenda kamwambie mama yako hicho anachokitafuta atakipata.
Kaka, mbona umenileta hapa? Ni kwa nani?
Hapa ni nyumbani kwangu, ndipo ninapoishi sasa hivi. Karibu. Nakusikiliza.
Unaweza kuniambia uliomleta ni nani?
Ni ndugu yangu na kuanzia sasa hivi nitaishi naye hapa.
Kwa nini unafanya maamuzi bila kunishirikisha?
Sasa ni maamuzi gani nilofanya bila kukushirikisha? Unataka kuniambia mimi ndugu zangu wakija hapa nikufuate nikwambie? Mimi nikwambie tu, yule ni ndugu yangu, japokuwa sijakushirikisha, ameshafika na ataishi hapa. Nahisi umenielewa.